MZEE wa BOLI ITEMBEE, boli ichezwe, Juma Mgunda, mrithi wa mikoba ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, ameanza kwa mwendo mzuri kwenye mechi tatu ambazo amekaa kwenye benchi la ufundi akiwapa maelekezo wachezaji wa timu hiyo. Mgunda ameweka wazi kuwa kikubwa katika mechi ambazo anacheza ni muhimu kufuata maelekezo na kufanya vizuri ili kupata matokeo, kwa kuwa ushindani ni mkubwa katika mechi zote ambazo anazicheza. Ikumbukwe kwamba Benchikha aliomba kuvunja mkataba wake na Simba kutokana na kile ambacho alieleza kuwa ni matatizo ya kifamilia, hivyo kwa sasa hayupo ndani ya timu hiyo iliyopo Bongo. Mchezo wa mwisho kwa Benchikha kukaa kwenye benchi la ufundi ndani ya Ligi Kuu Bara ilikuwa ni Kariakoo Derby Aprili 20, 2024, na baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Yanga 2-1 Simba. Simba iliyeyusha pointi 3 mazima na kufanya kwamba katika Kariakoo Derby msimu 2023-24 kupoteza jumla jumla mbele ya Yanga. Ikumbukwe kwamba katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1-5 Yanga. Kwenye mchezo wa mzunguko wa pili Yanga 2-1 Simba. Hivyo Simba imefungwa jumla ya mabao 7 na wao wakifunga Yanga mabao 2, huku Yanga wakikomba pointi 6 mazima. Mgunda katika mechi tatu mfululizo ambazo ni dakika 270 kwenye ligi ameshuhudia timu hiyo ikiambulia sare 1, ushindi mechi 2. Katika msako wa pointi 9 kakomba pointi 7 akidondosha pointi 2 mbele ya Namungo, mchezo uliochezwa uwanja wa Majaliwa. Nyota Wile Onana, kiungo mali raia wa Cameroon, anaingia kwenye orodha ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga bao katika mchezo dhidi ya Namungo alipoanza kikosi cha kwanza, wakati kocha huyo akianza kazi. Pasi ya kwanza chini ya Juma Mgunda ilitoka kwa nahodha Mohamed Hussein ambaye alimpa pasi Onana. Mfungaji wa bao la pili ni Edwin Balua alifunga bao hilo kwa pigo huru akiwa nje kidogo ya 18 uwanja wa Majaliwa. Kete ya pili ilikuwa uwanja wa Azam Complex ambapo Simba walikuwa nyumbani, na mchezo wa tatu Simba ilikuwa nyumbani dhidi ya Tabora United walipokomba pointi 3 mazima. Katika mchezo dhidi ya Tabora United ulizua utata baada ya wachezaji wa Tabora United kuonekana wakimzonga muamuzi wakidai kwamba Najimu Musa ambaye alipiga shuti kali akiwa nje ya 18 dakika 77 mpira ule ulivuka mstari, hivyo walikuwa wanastahili wapewe bao. Incredible! Wakati wao wachezaji wa Tabora United wakipambana kuzungumza na muamuzi, Simba walianzisha shambulizi la kushtukiza na dakika ya 78 likawapa bao kupitia kwa Edwin Balua ambaye alitumia pasi ya kiungo punda Mzamiru Yassin. Ni mabao 6 imefunga Simba katika mechi zote tatu. Ilikuwa ni mwendo wa 2-2, Namungo 2-2 Simba, Simba 2 Mtibwa Sugar 0, Simba 2-0 Tabora United. Hivyo pointi 2 Simba ilidondosha ikiwa ugenini chini ya Juma Mgunda. Kituo kinachofuata ni Mei 9 dhidi ya Azam FC, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hussein Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini mjionee vitu vizuri.